Yanga kupitia kwa ofisa uhamasishaji na mzungumzia Antonio Nugaz ambaye ameweka taarifa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuwaambia mashabiki wawe watulivu na kuwaandikia ujumbe kuhusiana na usajili ambao wanaufanya na kuambia kwamba hawafanyi mambo kwa mihemuko, wanafanya mambo kwa utulivu, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Ameandika alhamdulillah kwa kufika salama Kongo. Hersi Saidi, tulieni wanachama, tufanye mambo yetu kwa utulivu na sio mihemko. Ndivyo ambavyo aliandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa kwa kile ambacho kimeonekana ama kile ambacho kinaendelea ni kwamba kuna dili ambalo limekwenda kuweza kukamilishwa na mambo yatakwenda moja kwa moja. Wakati wowote tutaambiwa kwamba vifaa vimetua na vifaa ambavyo vinatajwa kwamba gharama yake na fedha ambazo wanahitaji takufahamisha hapa, lakini pia kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda mpaka hivi sasa. Karibu jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante na heshima, wewe ni mtu special sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaruhusiwa kuweza kutufollow huko, pia kuendelea kupatiwa updates mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. Unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram ama Twitter yangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mambo ni aje, ni aje, karibu sana kupitia hapa na nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Yanga naweza kusema kwamba wanajeuri kwa hivi sasa chini ya kampuni ya GSM ambayo inamwaga fedha na inafanya mambo kuwa mepesi kabisa. Siku moja tulikuwa tunaangalia mpira, ilikuwa ni mchezo ni juzi tu hapa, mchezo wa Simba dhidi ya Namungo Football Club. The way ambavyo Luis Miquissone alikuwa anacheza, jamangu moja akaniambia kwamba Luis Miquissone anafanya mpira uonekane ni kitu rahisi sana, lakini ukiingia wewe sasa kazi inakuwa nzito. Ndicho ambacho wanakifanya GSM sasa hivi. Inaonekana kusajili kimekuwa ni kitu rahisi sana kwa sababu ya fedha ambazo zipo na jeuri ambayo wanayo mpaka hivi sasa. Baada ya kampuni ya GSM kutumia kiasi cha shilingi milioni 210 ambazo zinazungumzwa kwa ajili ya ambazo zilitumika kufanikisha usajili wa wachezaji watatu mfululizo na wakaongeza mchezaji mwingine kwenye usajili huo ama kwenye fedha hiyo. Katika usajili huo mchezaji mmoja beki Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye alisaini mkataba wakiwazidi ujanja ama waliwazidi ujanja Simba ambao walikuwa wakimuhitaji, na alipewa ama alimwekea ofa ya shilingi milioni 180 na GSM ikakamilisha usajili huo kwa kuweza kushirikiana na kamati ya usajili ya timu katika kuweza kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao ili kuwa tishio zaidi kuweza kuwapokonya ubingwa watani zao wa jadi na wazungumzia Simba. Lakini pia katika hizo shilingi milioni 210 Bakari Nondo Mwamnyeto anatajwa kwamba alichukua kitita cha shilingi milioni 150 zilizo mshawishi star huyo kutokea Coastal Union ya pale Tanga na akaweza kujiunga na Yanga, na baadaye baada ya kujiunga na Yanga inataarifiwa kwamba kumbe kulikuwa kuna ofa nyingine ambayo alikuwa amepewa. Lakini Mustafa na Zawadi Mauya kila mmoja alichukua shilingi milioni 30 na zikafikia idadi ya shilingi milioni 60 kwa wachezaji hao wawili, na kwa hao wachezaji tu watatu ilifika kiasi cha shilingi milioni 210. Bado uongozi wa Yanga kushirikiana na GSM unaendelea kuweza kusajili, na nukuu mtoa taarifa Na anasema kwamba tulianza kusajili wachezaji wazawa ambao tumeshakwisha kuweza kukamilisha, na kilichobaki sasa ni kuweza kukamilisha kwa wachezaji wa kimataifa, kwani tayari tumeshakwisha kumalizana nao kwa hawa wazawa, na ikitokea labda itakuwa ni dharura kuweza kufanya hivyo. Na baada ya hapo nguvu zetu sasa tunazielekeza kwa wachezaji wa kimataifa ambao kuanzia sasa tayari wameshaanza kutua, akiwemo Yacouba Songne ambaye ameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga, lakini wachezaji wanatarajiwa kutua sio majina mageni mdomoni kwa watu kutokana na kutoka na kati yao kutajwa kwenye vyombo vya habari kuwa watajiunga na Yanga kwenye msimu ujao. Alinipenyezea ambaye amenipa hii taarifa. Na Hersi Saidi alinukuliwa na kusema kwamba mkataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa, hivyo ni ngumu kutaja dau la usajili la mchezaji, na hivi sasa uongozi upo kwenye mipango ya kuweza kukisuka kikosi kitakachokuwa imara na tishio kitakachokuwa bingwa kwenye msimu ujao. Tayari tumemalizana na baadhi ya wachezaji kama ambao mnawaona ama kama ambavyo mambo yanaonekana mpaka hivi sasa kwa dili ambavyo zinaendelea na jeuri ambayo GSM wanaionyesha ya fedha, wanatajwa pia kuweza kutoa kitita cha shilingi milioni 460 kwa ajili ya kuweza kuzinasa saini za wachezaji wawili kutokea ligi kuu ya nchini Kongo ambaye ni Tuisila Kisinda tuliyemzungumza mara nyingi zaidi, lakini pia Mukoko Tonombe ambaye ni kiungo. Tuisila Kisinda ni winga, lakini Mukoko Tonombe ni kiungo. Hawa ni wachezaji wote ambao wanaichezea klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo, na kitita hicho kinatajwa kuweza kuwashawishi wachezaji hao kuweza kuang'oa ama kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Vita na kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Na kama basi itashindikana kwa dau hilo, huenda mmojawapo akachomoka ndani ya kikosi hicho na kuweza kujiunga na Yanga. Lakini dau lililowekwa mezani ama ofa ambayo imewekwa ni shilingi milioni 460 kwa wachezaji wote wawili ambao wanatajwa ama wamekuwa wakizungumziwa sana kuweza kujiunga na kikosi hichi cha Yanga. Kwa hiyo milioni 460 kwa hawa wawili kama watatoa hiyo ofa, maanake ukijumlisha na zile milioni 210 zinakuwa ni milioni 670 ambazo ni kwa wachezaji, watakuwa wachezaji wa tano tu, watakuwa wametumia milioni 600 kama na 70 hivi. Dau la wachezaji wengine ama wachezaji ambao wamesajiliwa, kama ambavyo amenukuliwa Hersi, anasema kwamba ni siri kati ya mchezaji pamoja na mtu ambaye amempa mkataba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Jeuri ya pesa, ama wanasema kwamba pesa inaongea na ni vitendo dhidi ya maneno. Kwa hiyo usipojipanga vizuri huwezi kuweza kupata pia vitu vizuri. Kwa hiyo ili kuweza kupata vitu vizuri lazima pia uweze kuwa umejipanga vizuri na uwe na fedha kama hivyo. Milioni 460 kwa nyota wawili, lakini pia nafikiri dau ambalo linatajwa au ofa ambayo wanaihitaji inaweza ikawa inaendana na nyota hao kwa jinsi ambavyo wanazungumziwa ama kwa jinsi ambavyo wanapewa sifa kwamba ni wachezaji wazuri. Na Hersi Saidi ambaye location yake ilionyesha yuko Kinshasa, Congo. Kwa hiyo huenda kwa asilimia 99.9 amekwenda kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili hilo, ama amekwenda kwa ajili ya kuweza kukamilisha mpango wa kuweza kuwashusha nyota hao ndani ya kikosi cha Yanga. Tusubirie tuone ama tukae tayari kuweza kushuhudia mambo mazuri ambayo yanafanyika kwa hivi sasa na klabu ya soka ya Yanga kwa kushirikiana vizuri kabisa na kampuni hiyo ya GSM ambayo imekuwa ikiwapa kampani kubwa ama imekuwa ikihakikisha kwamba mambo yaende vizuri Ili tu kuweza kuilinda heshima ya Yanga, lakini pia mashabiki kuendelea kuwa na furaha na kuipenda club yao. Big up sana kwa Juliet Kirima, lakini pia big up sana kwa Jose Matinde, lakini big up sana kwa Hisani Haji kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbali mbali, lakini pia big up sana kwa Tizo Sanga, lakini pia big up sana kwa Robert Berenado kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa haya sawa, big up sana kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Yaache maoni yako na mimi nita yapitia kuweza kuyafanyia kazi. Ni kutakia wakati mwema, wakati wowote jambo lolote linaweza kuweza kutokea, bando lako tu.
Wape salamu.